Tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka huu kule Marikiti, soko ya Marikiti ambayo iko huku Nairobi, wewe na mwingine ambaye hayuko mbele, ako mbele ya koti, mliweza kuiba gunia 7 za viazi ya thamana ya shilingi 41,000 na shilingi 300, na viazi zilikuwa za Idris Adan Latan. Kweli ama si kweli?
Tumia hizo pesa katika hali ya kuwa ni ya kupeana ili iweze kusaidia mgonjwa wangu. Kisha nilipopeana hizo pesa zikaweza kusaidia kwa dawa na kumlipia kitanda, ijapokuwa alikufa wiki 3 ambazo zimeisha na ikazikwa last week 31 Wednesday. Okay, kama ingekuwa ni okay, alikuwa ni my mom. Kama ingekuwa kitu kama figo yangu ama angekuwa mgonjwa isipokuwa alikuwa ni kansa, ingekuwa ni rahisi kutoa figo yangu na kumpatia, but pesa ilikuwa ni ngumu kupata ili niweze kugharamia mahitaji yake. Kwa hiyo nikaweza kuchukua hizo viazi na nikaenda nikauza, nikaweza kupeana, nikashughulikiwa. Hivyo ningeomba hii koti inapotoa hukumu yake iweze kuniangalilia, sababu ni kweli sikuwa na uwezo wowote ambao mwingine ningeweza kufanya. Hilo jambo likanisukumia nikafanya jambo hilo. Haya ndio majibu yangu mbele ya koti. Kama confirmation ama uhakikisho wowote wa jambo hilo nalolizungumza ukihitajika, ninaweza kuitisha na uweze kuletwa mbele ya mahakama kama waweza kunisaidia kivyovyote. Kwamba ni mgonjwa nilikuwa naye na nikauza viazi za wenyewe na nikaweza kulipa madawa na kumlipia kitanda.
I have considered mitigation given by the accused person. Before sentence, I will call for pre-sentencing report to be availed next week on the 18th of June. You will be remanded in custody until that time.
Koti imeitisha ripoti ya afisa wa probation kwanza kabla ya kukata kesi yako, na kesi yako itatajwa tarehe 18 mwezi wa 6, na kwa huo muda utakaa ndani hadi hiyo siku.